The best player anajuaga the time to quit the game, and this is what none other than Professor Anyang' Nyong'o anafanya pale Kisumu East, mahali yeye ameshamaliza his two term and the contestant kwa hiyo seat jamaa come up directly na kusema huyu jamaa ndio nitampatia. We have several candidates wametoka hapo. Tuko na Ruth Odinga anataka the gubernatorial seat. We have Tom Ojienda, Oron, Matthew Owili. Several people wamekuja hapo wanasema wanataka hiyo seat ya kukuwa governor of Kisumu County. Anyway, guys, let me know your own thoughts on comment section. Who do you think that will succeed none other than Anyang' Nyong'o ile peacefully na atafanya Kisumu i remain kukua Europe bila barabara? Huh? Who do you think hapa anaweza deliver? Because none other than Ojienda, instead of him doing oversight, tulimjaribu na hii kazi ya oversight na sijaona kama jamaa amekuwa mbaya hapo. Oron in Kisumu Central, jamaa has been trying, people love him there, but ni venye is not a national populist. Ruth Odinga nayo obvious he will fail mapema, hata kama hajaenda kwa ballot, he will just fail. None other than Matthew Owili expected that none other than Raila Amolo Odinga will endorse him in 2027, but Raila Amolo Odinga sadly dismissed, leaving for us none other than, yani, leaving us confused. So let me know your thoughts in the comment section. Who do you think that is the right candidate to succeed none other than Anyang' Nyong'o, a political player mwenye saizi his political moves hakuna mtu amejua, is not even vocal in national politics. Jamaa kutua hapo county, maybe amesema ati anataka amalize hii county, hii biashara yake na county, then anyamaza, rudi nyumbani apumzike. Let me know your thoughts on comment section. Why do you think, who do you think will succeed him in the best position? Bye bye.